Special for you.com.
Ayo, ni aje mtu wangu wa nguvu ambao unatazama channel yako pendwa, channel ya Special for You Tanzania. Kwanza kabisa nakukumbusha usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini ili uweze kupata habari tam tam kutoka hapa hapa katika channel yako pendwa. E bana, pia kuna kikengele hapo. Wewe ambaye una subscribe kwa mara ya kwanza, usisahau kukibofya hicho kikengele ili kiwe kinakupa wewe notification ya kile ambacho mimi nakiweka katika mtandao wa YouTube. Bila kusahau tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2017 kulitokea mtafaruku fulani baada ya Hamisa Mobetto kujishebedua na Diamond Platnumz, mtu wangu bana, ambapo Diamond Platnumz aliruka katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika hiki katika picha hii. Ama unakumbuka picha hii ilitokea katika video ya Hallelujah. Diamond Platnumz aliandika hiki hapa: mara Diamond kamla huyu, mara sijui nasikia anatembea na huyu, mara oh sijui inasemekana juzi alikuwa na huyu. Yani kila ukiamka linazuka jipya, utazani yangu ina sukari au nakojoa dhahabu. Hebu niacheni kidogo, niko bize na hangaika kuipeleka Bongo Flava yetu duniani. Sijamkaza yeyote na sina mahusiano na yeyote anayetajwa, na siku pia nikimaliza mahusiano yangu na aliye South na nikawa na mwingine na ikafikia kuliweka wazi, nitaliweka wazi mwenyewe, maana hakuna kinachonizuia. Ndio kwanza na miaka 28 sijaoa, na hata nikioa naruhusiwa niwe na wake wanne, period. Hiyo ni Diamond Platnumz aliweza kuandika hicho hapo. Lakini tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2018 kilichozuka ebana kinajulikana kama hiki hapa ebana, ni Black Rose. Ebana, Zari ameibuka na haya na kuweza kuandika machache ambayo yanahusiana uhusiano wake yeye na Diamond Platnumz. Alichoandika Zari ni hiki hapa: elewa kwamba hii ni vigumu sana kwa mimi kufanya. Kumekuwa na uvumi mbalimbali na ushahidi uliopatikana katika aina zote za vyombo vya habari kuhusiana na udanganyifu wa mara kwa mara unaomhusu Diamond, na kwa huzuni nimeamua kuvunja uhusiano wangu na Diamond. Kwa heshima yangu, uadilifu wangu, utu, ustawi wangu hawezi kuathirika. Sisi tumetengana katika uhusiano wetu, lakini sio kama wazazi. Anaendelea Zari kwa kusema, hii hainipunguzii mimi kufanya vitu vyangu binafsi, na kama mama ninayejali na bosi mwanamke yeyote unayemjua. Nitaendelea kujenga ngome imara, nitaendelea kuhamasisha wanawake katika ulimwengu kuwa mabosi wanawake pia. Nitawafundisha watoto wangu wa kiume wanne jinsi ya kuheshimu wanawake na kufundisha binti yangu jinsi ya kujiheshimu. Tofauti na wengi, nimekuwa katika sekta ya burudani kwa miaka 12 na kwa njia ya changamoto sana. Zaidi ya yote, nimetoka na ushindi kwa sababu mimi ni mshindi. Nawatakia wafuasi wote wa Zari happy Valentine. Ebana, hayo si maneno ya mtu mwingine, ni maneno ya Zarina Hassan ama The Red Boss ama Mama Tiffany, Mama Nilan, Prince Nira kama unavyojua, au sio? Kwa mwisho hapo tunaweza kusema kwamba mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz kwisha kabisa. Hatuelewi ni kiki ama ni maneno tu, kwa sababu kuna vitu fulani hivi ukiona vimezimazima nini wanazidi kuibua kutengeneza kiki ili waweze kukiki zaidi. Maisha ndivyo wanavyotaka hivyo. Kama unavyojua, familia ya Diamond Platnumz na familia ya Zarina Hassan imeweza kuwa trends sana katika mitandao ya kijamii, kuweza kuibua mambo tofauti tofauti, hasa imeweza kuzungumziwa kuanzia wanavyokula, wanavyolala mpaka wanavyotembea, jinsi wanavyoishi, kutoka Madale mpaka Sinza mpaka South, yameweza kujulikana kama maisha ya wale watu ambao ni wa kujionyesha sana, wamezungumziwa. Usiogope kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini ili uweze kupata habari kemkem. Asante sana.
This is special for you.com.